Wakazi wa Mwera Domoni wamelalamikia manispaa ya wilaya Magharibi A kwa ucheleweshaji wa uchukuaji wa taka zilizo karibu na maeneo makazi yao, jambo linaloleta hofu ya kuzuka kwa maradhi ya mlipuko hasa katika kipindi hichi cha mvua za masika. Wamesema hayo leo wakati walipozungumza na Zantime Media huko Mwera, wilaya ya Magharibi A, mkoa wa Mjini Magharibi, kama hapa wanavyoeleza.
Kwetu hapa njia yetu ya Kagera. Kwa kweli swala hili limeshika patamu, siku nyingi sana tunahangaika na mambo ya taka. Kwa hiyo ishatuchosha, tunaomba manispaa waje watuondolee taka hizi. Watoto wetu wanacheza, wanayapandia mapolo yale, na kwa hali mbaya, na maji yanatwama pale pale. Kwa hiyo tunawaomba baraza la manispaa waje watusafishie hizi taka, watuletee gari kubwa zipakiwe. Kwa kijiko hawawezi kwa sababu pamekaa vibaya. Tunaomba washirikiane na viongozi, wabunge wapo, masheha wapo, diwani yupo, mwakilishi, lakini hatuwaoni. Tunahangaika sisi wenyewe wananchi. Sasa kwa hiyo tunaiomba serikali tusaidie kwa mambo ya taka, tumeshachoka nayo. Kama uwezekano upo, hili jalala kwa hapa sisi hatulihitaji, watutafutie sehemu nyingine wakatuwekee. Mimi naiomba serikali, maswali yangu ndio hayo. Kwa hiyo tunaomba taka ziondolewe.
Taka ziko pale barabarani, muda mwingine mvua ikinyesha zinaenda na maporomoko, kuna watoto wanacheza pale, yani takataka tafrani. Kwa hiyo tunaombeni kama kuna uwezekano hizo barabara hizo takataka ziondolewe hapo, zifanyiwe maarifa. Tunaombeni serikali kwa hili tuangalie kwa upande wa pili, kuna malazi, tunaishi na watoto wetu, wadogo zetu, mama zetu. Kwa hiyo tunaombeni kama kuna uwezekano tusaidie kwa hili.
Taka ziko hapa karibu na hapo mnapoishi. Taka zinakuja, gari la taka linakuja kuchukua taka, taka zinachukuliwa unakuta mapampasi yanafika mpaka mlangoni na watoto wanachezea mapampasi. Kusema kweli, mazingira machafu machafu. Kwa hiyo tunachoomba taka zikija kuondolewa ziondolewe zote, ziende zisafishiwe hilo jaa, kulingana na kuna maradhi milipuko kipindupindu. Kwa hiyo tunachoomba, tunaomba viongozi watusaidie.
Zika wajukuu zangu wanaenda pale kwenye matakataka wanatupa kila kitu kila nini. Jamani, hebu tuhurumieni watu wa serikali. Wajukuu zangu wanapata shida sana njiani na matopetope yale yanajaa. Tukitaka kula chakula tunasikia harufu ya chakula nayo matopetope. Sasa naomba serikali itusaidie, sio tuwe hivyo jamani. Mkubwa wetu tusaidie, utuonee imani kwamba familia yangu inahangaika kweli, inapata shida.
Naye sheha wa shehia hiyo amewataka wananchi kuwa na subra huku wakitafuta utaratibu mbadala wa kutatua tatizo hilo.
Hamisi Zahoro, Sheha wa Shehia Mwera. Tunazungumza suala la jaa ambalo lipo pale mabonde ya mpunga kwenye nasari ya miche lililopo pembeni ya njia. Hili suala uongozi wa shehia unajua, uongozi wa wilaya unajua, na uongozi wa manispaa pia unajua, kwa sababu taarifa zote zipo na wanakwenda kuchukua taka. Ila kwa bahati mbaya kipindi hiki taka hizo hapo kikawaida zinachukuliwa kwa kutumia kijiko, lakini kwa sasa hivi kijiko pale hakiwezi kikaingia kwa kuwa ni bondeni na kile kijiko kizito. Kwa maana hiyo basi, mimi wananchi ninachowaomba wawe na subra, kwa vile sehemu zote husika zinajua hilo suala, kutafanywa utaratibu mbadala wa kuweka taka pale. Pia na wananchi ninachowaomba wawe wastaarabu, kwa sababu baadhi yao wakifika pale taka wanapopoa tu, haweki vile kwa mpangilio. Kuna wengine wanawatuma watoto wadogo, kuna wengine wanawapa pesa wale walaunga na walevi, akifika pale anatupa tu taka zile ili apate maslahi yake, kinachotokezea pale hajui. Kwa hivyo ushirikiano wetu wananchi pamoja na uongozi wa shehia manispaa ndio itakachotusaidia sisi pale kuwe kuna utaratibu mzuri wa kuweka taka, na tunataka kutengeneza njia mbadala. Tunaangalia uwezekano wa kupitisha yale mapikipiki katika maeneo husika Kwa siku ambayo tutakubaliana yawe yanapita kule, ile lilejaa pale liweze kuondoka.
Nikiripoti ni mimi Amina Lumwecha kutoka hapa Zantime Media.